Kama unampenda na kumwamini sana mke wako, basi usipite bila kutazama simulizi ya huu mzigo, maana hii ni moja ya movie itakayofanya ujiulize maswali mengi sana na kuamini kwamba hata huyu mwanamke uliye naye inabidi umpende tu, lakini hutakiwi kumwamini kupita kiasi. Sasa simulizi ya movie yetu inamhusu binti wa kuitwa Angel, binti aliyekubali kubakwa mbele ya macho ya mume wake ili apate utajiri. Sasa hao maswali unaojiuliza, mwenyewe najiuliza hivyo hivyo. Je, mchizi aliwezaje kuishi na mwanamke mwenye akili mbovu kiasi hichi? Lakini hao majibu ya maswali yako bwana utapata hapa kwenye simulizi kali ya movie yetu. Hivyo usahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata movie zetu. Okay, sawa, tuanze.
Mzigo unaanza ukimwonyesha Arnold akiwa anajivinjari na mke wake, na ni muda mfupi tu baada ya wao kufunga ndoa. Sasa Arnold pamoja na Angel wakiwa hawajui chochote kinachoendelea, ghafla wanavamiwa na majambazi. Na Wambo alimwambia binti kwamba inabidi uchague jambo moja, aidha tukubake ama tukuue. Lakini jambo linaloshangaza ni kwamba binti alikataa kabisa kuuawa, alikubali kubakwa mbele ya macho ya mume wake. Na Mwamba aliumia sana baada ya kushuhudia unyama ambao mke wake alikuwa anafanyiwa, lakini alikuwa hana jinsi, hivyo ilimbidi avumilie tu. Na maisha yaliendelea kama kawaida, ila Arnold pamoja na mke wake walikuwa ni watu wenye huzuni sana baada ya kufanyiwa tukio lile, na hili jambo lilikuwa linamuumiza sana Arnold, hali iliyopelekea amchukie kabisa mke wake. Lakini Angel alikuwa anatafuta kila njia ili aweze kumwelekeza mume wake, lakini Mwamba hakutaka kusikia jambo lolote lile kwa sababu alikuwa na hasira kinoma noma. Asaloi Mwamba akiwa anaenda kazini, ghafla anakutana na dada yake, na binti alimsisitizia sana Arnold na kusema hutaki kuwa na hasira kiasi hicho, hivyo inabidi umsamehe tu mke wako. Lakini Mwamba hataki kuelewa jambo lolote lile, anaondoka na kwenda kuzungumza na Anna ambaye ni therapist, ikiwezekana mpe ushauri, maana hili jambo linamuumiza sana. Na Mwamba baada ya kufika ofisini kwa Anna alimwelekeza kila kitu na kusema mke wake amebakwa, na binti alistuka sana baada ya kusikia taarifa hizo kutoka kwa mshikaji, lakini anamuuliza ni nini kinachoendelea, maana sielewi kabisa. Sasa binti ilibidi akae chini na kumsikiliza Arnold kwa umakini, maana hilo jambo mwenyewe linamchanganya kinoma noma. Lakini Arnold hakutaka kabisa kumficha Anna, alimwelekeza kila kitu na kumsisitizia kwamba amekuja hapa ili apate ushauri, maana hili jambo linamchanganya sana. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba binti anashindwa kabisa kumshauri Arnold kutokana na uzito wa jambo hilo. Sasa maisha yaliendelea na muda ulisonga, lakini Arnold alikuwa hana furaha kabisa kwenye ndoa yake. Na Loi Mwamba akiwa amerudi nyumbani, mke wake anamsisitiza sana ikiwezekana walimaliza swala hilo, ila Mwamba hataki kabisa kumsikiliza Angel. Anasema hilo jambo hatuwezi kumaliza kiurahisi kama unavyofikiria, hivyo hawatakiwi kuendelea kulizungumzia jambo hilo. Sasa Mwamba akiwa anaendelea kuzungumza na mke wake, dada yake alikuwa mlangoni anasikiliza kila kitu kinachoendelea, na jamaa akiwa anatoka, ghafla anakutana na sister yake, na binti alimsisitizia sana Arnold na kusema inabidi msamehe tu mke wako na maisha yaendelee kama kawaida, lakini Mwamba hakutaka kuelewa jambo lolote lile. Lakini huku upande wa pili kuna jamaa anaitwa Fredrick, na huyu mshikaji ndio mume halali wa Angel, lakini Arnold hajui jambo lolote lile kwamba huyu jamaa ndo amezaa na mke wake. Na Loi Mwamba amekuja kuzungumza na dokta ikiwezekana amsaidie, maana hali ya mtoto wake sio nzuri, ila dokta anasema inahitajika pesa nyingi sana ili mtoto wake afanyiwe upasuaji, maana anasumbuliwa na ugonjwa mkubwa sana. Lakini Mwamba kwa sababu alikuwa hana chochote kile mfukoni, anaendelea kumsisitiza dokta ikiwezekana amsaidie mtoto wake, lakini hilo jambo linakuwa gumu sana upande wa dokta. Asa Mwamba baada ya kuona dokta amemkataa, ikabidi aende chemba ili aweze kuzungumza na mke wake na kusema hiyo pesa inabidi ipatikane mapema sana kwa sababu hali ya mtoto sio nzuri kabisa. Na binti alimwahidi Mwamba na kusema atafanya kila linalowezekana ili pesa hiyo ipatikane. Lakini huku upande wa pili Angel akiwa amelala na Arnold anahitaji kwa kila njia ili mshikaji amuelewe, lakini Arnold anasema sitaki kabisa uniguse na sipendi kuona unalizungumzia kabisa swala hilo. Asa binti anazidi kupagawa, maana anaona kila njia ambayo anaitumia mshikaji anaikataa. Ndipo anaamua kwenda kuzungumza na wifi yake ambaye ni dadake Arnold na kumwelekeza kila kitu, maana anaamini huenda binti akiongea na mdogo wake basi Arnold atamuelewa. Lakini binti kwa sababu hapendi kuona ugomvi unaendelea, ndipo anaamua kumfuata mdogo wake ikiwezekana azungumze naye. Na binti alimwelekeza Mwamba na kusema hiki unachokifanya sio poa kabisa, inabidi ukae chini na mke wako muweze kusuluhisha ugomvi wenu. Lakini Mwamba kama kawaida yake anamkataa kabisa Angel na kusema hawezi kuzungumza jambo lolote lile. Asa binti baada ya kuona hii ngoma imeshakuwa ngumu, maana Arnold hataki kabisa kumsikiliza, ndipo anaondoka na kumwacha mdogo wake akiwa anaendelea kuzifikiria kauli hizo. Lakini baada ya siku kupita, Arnold hili swala linazidi kumuumiza, anaona ni bora akazungumza na Anna ikiwezekana apewe ushauri. Na Mwamba alimsisitiza sana binti ikiwezekana ampe ushauri, maana hana msaada wowote ule. Ila binti alimkataa kabisa Arnold na kusema mimi sina la kushauri kwa sababu wewe ni rafiki yangu, lakini pia mimi mwenyewe nina hisia juu yako, hivyo siwezi kushauri kwa jambo lolote lile. Na Mwamba aliendelea kumsisitizia Anna ikiwezekana mshauri, maana hana msaada wowote ule, lakini binti alimkataa kabisa mshikaji. Na baada ya mazungumzo hayo, Mwamba aliondoka na kurudi nyumbani, ila alionekana akiwa na mawazo sana. Hasa Mwamba akiwa anaendelea kufikiria msoto anaopitia kwenye ndoa yake, ghafla mke wake anakuja na Loi binti anatumia njia ya kivita akiamini kwamba mume wake atamuelewa, lakini kwa bahati mbaya sana Mwamba hakutaka kuelewa jambo lolote lile. Anasema hata ukija kwa njia yoyote ambayo unaijua wewe, mimi siwezi kusikiliza. Na bidada Aliumia kinoma noma, maana anaona kila analolifanya mshikaji analikataa, ndipo anaamua kuvaa nguo zake na kuondoka. Ila Mwamba yeye alikuwa hana njia yoyote ambayo anaitumia zaidi ya Ana, maana Ana alikuwa anaamini ndio mtu pekee ambaye atamsaidia. Ndipo anaamua kurudi tena kwa Ana, ikiwezekana amshauri kuhusu jambo hilo, maana hilo jambo linamtesa sana. Na Ana laundia anakubali kumshauri Mwamba na kusema inabidi tuwe kwenye mahusiano na hii ndio njia pekee ya kusahau kila kitu ambacho unakipitia kwenye maisha yako. Lakini Mwamba alimkataa kabisa Ana na kusema yeye ana mahusiano tayari, hivyo hawezi kuwa na mwanamke mwingine. Na binti alimaindi sana baada ya kuona Mwamba amemkataa, ndipo anaacha kabisa kumshauri Arnold. Lakini huku nyumbani nako Angel anaenda kumfuata tena wifi yake na kusema naomba sana azungumze na mdogo wake, ikiwezekana amuelewe, maana hili jambo linazidi kumuumiza. Na binti alikubali na kwenda kuzungumza na mdogo wake, lakini Arnold anaendelea kumkataa sister yake na kusema jambo lolote lile ambalo linaendelea kwenye ndoa yake hahitaji mtu yoyote ahusike. Hasa binti kwa sababu alikuwa hana namna, raundi inabidi amsikilize tu mdogo wake. Ila baada ya muda mfupi Mwamba alikaa chini na kuanza kukumbuka vitu vingi sana tangu mara ya kwanza alipokutana na binti, maana alikuwa anampenda kinoma noma, lakini saizi mambo yamekuwa tofauti kabisa, maana kila kitu kimebadilika na ampendi huyu mwanamke hata kidogo. Sasa binti baada ya kushuhudia magumu ambayo kaka yake anayapitia, anaona ni bora amuombee tu, huenda siku moja mambo yatabadilika. Na binti anasema anatamani sana kuona Arnold akiwa na furaha kwenye ndoa yake, maana hicho ndio kitu kinachomsumbua mdogo wake. Na maisha yaliendelea, na Roy binti anataka azungumze na mdogo wake, lakini Arnold anaonekana yupo busy sana. Ila Mwamba akaona ni bora amfuate mke wake, ikiwezekana wazungumze, maana hawajazungumza tangu muda mrefu sana kuhusiana na jambo hilo. Na Mwamba anamwambia mke wake kwamba hamna jambo lolote lile ambalo litabadilika, na hata akimuomba kila mtu aje amshauri hawezi kusikiliza ushauri huo, ila yeye ndo ataamua nini cha kufanya. Hivyo binti hatakiwi kutumia nguvu nyingi sana kuhusiana na swala hilo. Na binti alimsikiliza Arnold, lakini alikuwa anaumia sana, maana anaona kila akihitaji kuzungumza na mshikaji Mwamba alikuwa hataki kabisa kumsikiliza. Sasa binti naye hakutaka kabisa kukaa kimya, akaona ni bora atoe ya moyoni, maana hili jambo linamuumiza sana. Na binti alimwambia mshikaji kwamba kama huwezi kunisamehe basi ni bora niondoke tu ndani, maana haya maisha mimi siwezi kuvumilia. Ila Mwamba anamkazia mke wake na kusema huwezi kwenda sehemu yoyote ile na huwezi ukaforce kitu ambacho siwezi kukibadilisha. Na binti ilibidi awe mkali na kuanza kumfokea mshikaji baada ya kuona kila jambo ambalo analizungumza mshikaji analikataa. Lakini wakiwa wanaendelea na mazungumzo, ndipo dadake Mwamba anatokea na kumtuliza Arnold na kusema hutakiwi kuendelea kumfokea mke wako, hivyo inabidi mkae chini muyamalize. Sasa Mwamba kwa sababu alikuwa anapitia vitu vingi sana, anaanza kutoa ya moyoni bila kujali kama dada yake anasikia. Na Mwamba anasema anashindwa kabisa kumwamini Angel, maana tangu anamuoa hawajawahi kushiriki tendo la ndoa, na kila akimuuliza binti nini tatizo, binti alikuwa anapigapiga chenga kila wakati. Na Mwamba anasema kila kitu ambacho Angel alikuwa anakihitaji alijitahidi kumtimizia, lakini kwa sasa hana imani kabisa na binti huyu. Sasa dadake Arnold aliumia sana baada ya kusikia maneno hayo kutoka mdogo wake, maana alikuwa anahisi huenda mshikaji ndo anazingua. Lakini siku ikapita na Roy Angel anaonekana akiwa anaingia kwenye hospitali moja ili akamuone mtoto wake bila kujua kwamba Arnold anashuhudia kila kitu kinachoendelea. Na Mwamba aliamua kushuka ndani ya gari na kuanza kumfuatilia mke wake, lakini cha kushangaza ni kwamba binti alikuwa ameongozana na mwanaume mwingine, jambo lilomfanya Arnold awe na maswali mengi sana. Sasa Mwamba baada ya kuona chumba alichoingia mke wake, ndipo anaenda kuzungumza na Ana ili ajue huyu jamaa aliongozana na mke wake ni nani na wamekuja hapa kufanya nini. Lakini huku upande wa pili Angel akiwa anamuelekeza dokta, anasema anamuomba sana dokta amsaidie mtoto wake ikiwezekana apone, maana amekaa hospitali kwa muda mrefu sana. Ila dokta anasema hilo jambo linawezekana kabisa, maana hali ya mtoto wao sio nzuri, hivyo inabidi wajitahidi watafute pesa ili mtoto aweze kufanyiwa matibabu. Na binti pamoja na mshikaji waliumia sana baada ya kusikia kwamba inabidi watafute pesa ili mtoto wao afanyiwe matibabu, maana walikuwa hawana pesa yoyote ile. Ila dokta aliwasisitiza na kusema inabidi wafanye haraka sana ili mtoto wao atibiwe. Na baada ya mazungumzo hayo, Angel pamoja na mshikaji wake waliondoka. Sasa baada ya binti pamoja na mume wake kuondoka, ndipo Ana anamfuata dokta na kumuuliza hawa wana shida gani, na dokta anamwelekeza Ana kila kitu na kusema hawa ni wazazi wa binti mmoja ambaye amelazwa hapo hospitali kwa muda mrefu sana, hivyo walikuwa wamekuja ili wajue hali ya mtoto wao inaendeleaje. Sasa Ana kwa sababu alikuwa anataka uhakika, anamuuliza tena dokta kama wale kweli ni mke na mume, na dokta anasema ndio, wale ni mke na mume. Na baada ya majibu hayo, binti anaondoka na kwenda kumpatia taarifa Arnold, na Ana alienda kumuelekeza Arnold, lakini alikuwa anashindwa namna ya kumuelekeza mshikaji, maana Mwamba alikuwa anaonekana akiwa na hasira kinoma noma. Ila Mwamba alimsisitiza sana binti na kusema inabidi unisimulie chochote kile ambacho dokta amekwambia, na binti alimwambia ukweli Arnold na kusema yule aliongozana na Angel ni mume wake, na hapa wamekuja kumuona mtoto wao ambaye amelazwa kwa muda mrefu sana. Sasa Mwamba hakutaka kabisa kuamini swala hilo, maana yeye anachoamini ni kwamba Angel ni mke wake, hivyo hilo jambo aliamini kabisa. Ila binti baada ya kuona Mwamba amwamini, ndipo anamchukua na kumpeleka kwenye wodi ambalo mtoto wa Angel amelazwa. Ila kabla hajaingia ndani, Mwamba alistuka sana baada ya kumkuta Angel akiwa na mume wake wanamhudumia mtoto, na Mwamba alizidi kupagawa, maana alikuwa haamini kabisa kwamba yule mwanamke ndo alimdanganya kiasi hichi. Na Mwamba aliona hana namna nyingine tena ya kufanya, ilibidi akae chini na Ana ikiwezekana apate ushauri. Lakini Ana kama kawaida yake anasema mimi nashindwa kushauri kwa sababu ninakupenda sana, hivyo ni bora urudi nyumbani ukazungumza na mke wako. Na Mwamba alimsikiliza binti na kuanza safari ya kurudi nyumbani, lakini akiwa njiani ghafla Mwamba anamuona yule mshikaji ambaye alikuwa ameongozana na Angel hospitali, na Mwamba alimwangalia kwa umakini sana mshikaji, ndipo akagundua kwamba huu mshikaji ndio mtu aliyembaka Angel siku zile. Na Mwamba ndipo alipogundua kwamba huenda binti alimchezea mchezo. Lakini Mwamba aliondoka na kurudi nyumbani na kuanza Mwelekeza mke wake kila kitu, na binti aliumia sana baada ya kugundua kwamba mshikaji amewasanukia na alishindwa kujitetea kwa jambo lolote lile. Ila hata dadake Arnold naye aliumia kinoma noma baada ya kugundua kwamba alikuwa anatumia nguvu nyingi sana kumtetea mwizi bila yeye mwenyewe kujua. Lakini mwamba aliendelea kumkamia Angel na kusema inabidi umpigie mume wako, ikiwezekana aje tuzungumze. Na binti alikubali na kumpatia taarifa mwamba. Hasa kadri muda ulivyokuwa unazidi kusogea, Arnold na dada yake walionekana wakiwa na mawazo mengi sana, hali iliyowafanya wanywe pombe ili wapoteze mawazo. Lakini siku ikapita na yule mwamba anakubali kuja kuonana na Arnold ili amwelekeze kila kitu. Sasa Angel baada ya kugundua kwamba yeye ndo amezingua, ndipo anaamua kuanza kumwomba msamaha Arnold, ikiwezekana mwamba amruhusu tu aondoke. Ila wakiwa wanaendelea na mazungumzo, ndipo dadake Arnold anakuja na kumwambia Angel kwamba inabidi asaini kwenye daftari kwamba ameachana na mdogo wake na kuanzia leo hataki kumuona akiwa anarudi tena hapa ndani. Na binti alikubali kusaini karatasi hilo, lakini aliendelea kumuomba msamaha Arnold, ikiwezekana mwamba msamaha atulize hasira. Lakini Arnold anasema sitaki kuona kabisa kwenye nyumba yangu, hivyo naomba mchukue kila kitu kilicho chenu na muondoke. Na binti alimsikiliza mwamba na kuondoka zake. Lakini Angel pamoja na mume wake wanaondoka tena kurudi hospitali waweze kuzungumza na dokta kuhusiana na hali ya mtoto wao. Na dokta anasema hali ya mtoto wenu sio nzuri kabisa, hivyo inabidi mjitahidi mtafute pesa ili tumfanyie matibabu. Na binti aliumia sana, maana mfukoni hana pesa na hali ya mtoto wake inazidi kuwa mbaya. Ila dokta anamsisitizia binti na kusema inabidi mtafute pesa ili mtoto aweze kufanyiwa upasuaji. Na binti alimsikiliza dokta na kuondoka zake. Lakini siku ikapita na Loi binti anarudi tena hospitali ili ajue hali ya mtoto wake. Ila dokta anasema una bahati sana, maana pesa ya matibabu imeshalipwa, hivyo tupo tayari kumsaidia mtoto wako. Sasa binti anastuka sana baada ya kusikia kwamba mtoto wake amelipiwa pesa ya matibabu, maana yeye na mume wake hawana pesa yoyote ile, hivyo hajui ni nani ambaye amemsaidia mtoto wake. Sasa dokta alimkabidhi barua Angel na kusema huyu aliyeleta barua ndo aliyelipa pesa ya matibabu ya mtoto wako. Sasa binti hakuamini kabisa jambo hilo baada ya kujua kwamba mtu aliyemlipia hela ya matibabu ya mtoto wake ni Arnold. Na binti ilimbidi aondoke ili akaonane na mshikaji, ikiwezekana amshukuru kuhusiana na jambo hilo. Lakini kwa bahati mbaya sana binti anafika nje na mshikaji naye akawa anaondoka na gari, hivyo hakuweza kuonana na mshikaji. Na binti aliumia sana baada ya kushindwa kuzungumza kwa mara ya mwisho na Arnold, licha ya kwamba alimfanyia upuuzi mwingi sana. Lakini baada ya muda kusogea, Arnold pamoja na dada yake walipanga plani ya kuondoka kabisa kwenye mji huu, na walikubaliana hawawezi tena kurudi mpaka pale mshikaji atakapokuwa sawa. Na binti alimsikiliza mdogo wake na mwisho wa siku aliondoka.
Na sasa bwana, na hapo ndipo nakuwa mwisho wa simulizi kali ya movie yetu, na ulikuwa na mimi Vasco Rhymes niliokuletea simulizi hizi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini kama unahitaji kuwa wa kwanza kabisa kupata movie zetu, basi usahau kupita pale YouTube na kusubscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata movie zetu. Okay, asante, enjoy.